Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la Uganda lavuka mpaka kuingia Sudan Kusini kwa kile walichosema kuwaondoa raia wao, huku Rais Salva Kiir akimtaka makamu wake Riek Machar kuhudhuria mazungumzo ya amani. Chini ya saa 24 baada ya kuingia madarakani, Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Bi Theresa May anakaribia kukamilisha baraza lake la mawaziri. Piga picha hii, wakimbizi wanatoka Ulaya kuja Afrika. Inawezekana? Kuna baadhi wanatabiri hivyo. Na kwenye nyota wa mchezo wa kikapu, Marekani waingilia kati mzozo wa bunduki nchini humo. James LeBron na wachezaji wengine mashuhuri wametoa wito wa kumalizika ghasia na ubaguzi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amekatalia mbali wazo la majeshi ya kigeni kuingilia mzozo unaoendelea nchini humo. Kumekuwa na makabiliano makali baina ya wanajeshi wake na wanajeshi wanaomuunga mkono makamu wake Riek Machar mjini Juba kwa siku kadhaa sasa, mapigano ambayo yamesababisha vifo vya mamia ya watu. Bwana Machar na pia shirika la kikanda la IGAD walikuwa wametoa wito majeshi ya Umoja Mataifa kuingilia kati. Tayari vikosi vya Uganda vilikuwa vimeingia Sudan Kusini kuwahamisha raia wa Uganda kufuatia vita hivyo. Lakini siku za nyuma Uganda imelaumiwa kwa kuegemea upande mmoja wa mzozo huo. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Majeshi ya Uganda yamekuweko hapo hapo kabla, kwani mwaka 2013 walikuja kama hivi kuwaokoa watu wao, lakini wakabaki hapa kwa kumsaidia Rais Salva Kiir, jambo ambalo limemuudhi sana mpinzani wake Riek Machar. Lakini wakati huu, hata hivyo, Uganda inasisitiza kuwa haina mpango wa kubaki Sudan Kusini.
The period of the operation
Kipindi tutakachokuweko hapa itategemea muda gani itachukua kuwakusanya watu na kurejea. Hivyo itakuwa kuingia tu na kutoka, labda siku 2 au 3.
Raia wa nchi nyingine wameanza kuondoka pia, na Marekani imepeleka vikosi vyake kuulinda ubalozi wake mjini Juba. Hadi sasa makundi ya kijeshi ya Sudan Kusini yamekuwa yakiheshimu amri ya kusitisha mapigano, lakini ni mapema mno kusema kama hali hii itaendelea. Leo hii Rais Salva Kiir amemuita mpinzani wake ili wakutane kwa mazungumzo.
Give them that assurances that I'm ready to protect Dr. Machar if he comes.
Nimewahakikishia kwamba niko tayari kumlinda Dr. Machar ikiwa anakuja mahala niliko, na niko tayari kumlinda waziri yeyote wa SPLA na maafisa wengine pia ambao watahisi kuwa hatarini. Nimekuwa nao kwa muda mrefu na mimi sitaki tena damu imwagike zaidi Sudan Kusini.
For a long time, and I don't want any more bloodshed in South Sudan.
Lakini watu wa eneo hili ndio wanaoathirika zaidi na mapigano. Hawajui waende wapi, wamebaki na maiti wao. Miili kadhaa imewekwa katika jumba la kuhifadhia maiti. Hospitali zimejaa watu waliojeruhiwa. Kwa mara nyingine tena viongozi wa Sudan Kusini wamewaangusha watu wao, na kwa mara nyingine tena watu hata hawana yale matarajio ya kuwa na amani. Suluma Kasim, BBC.
Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi za IGAD wamekutana mjini Nairobi, Kenya mapema wiki hii. Mwenzangu Emmanuel Gunza amezungumza na katibu mtendaji wa shirika hilo Mahbub Maalim kuhusu mzozo wa Sudan Kusini. Mwanzo akitaka kujua, je, ilitarajiwa mapigano kuanza upya?
Ilikuwa haitarajiwi kabisa kwa sababu wale ambao wanahusika katika ile amani ambayo tulipitisha huko Addis Ababa walikuwa wamejicommit kuhakikisha kwamba wataenda nyumbani na watafanya serikali ya muungano na watatekeleza yale ambao ilikuwa imekubalika katika hiyo mazungumzo ya Addis Ababa. Bahati mbaya kulikuwa na msukosuko, haikuwezekana kwa vile tulitarajia, lakini sisi tunachukua South Sudan kama serikali moja ya muungano. Hatuoni South Sudan ni serikali ambayo ina vikundi nyingi ambazo zinatakana kuongelewa tofauti. Tunaongea na South Sudan kama serikali moja, na hiyo nafikiri ndio italeta ile muungano ambao tunatarajia.
Na je, kuna mapendekezo kwamba Kuwekewe vikwazo vya kununua silaha kwa serikali ya Sudan Kusini kufuatia mapigano haya. Je, hilo ni suala ambalo IGAD inaunga mkono?
IGAD juzi katika mkutano ya mawaziri ilitoa mwelekeo yake kwamba hao vikosi ya UNMISS ambao kwa kweli sasa wafanyiwa mabadiliko ya mamlaka ili hiyo mamlaka yao ibadilishwe ili iweze kulinda maisha ya watu na maisha ya mali ya watu, na pia tupate ruhusa zaidi ingine kutoka UN Security Council ili idadi ya UNMISS iongezwe, niongezwe na watu ambao ni askari kutoka eneo yetu, regional troops.
Je, kama IGAD mmefedheshwa kwamba mapigano yamerejelewa tena nchini Sudan Kusini hivi karibuni baada tu ya serikali kubuniwa?
Siwezi kusema tumefadhaishwa, lakini tunaweza kusema ni mastajabu kwa kila mtu kwamba wananchi ya hiyo nchi wamepigana miaka 50 ili wajitawale. Miaka kidogo tu baada ya kujitawala kulikuwa na msukosuko katikati yao. Tukafanya mazungumzo ya miaka 2. Baada ya hiyo kidogo tu tena kuna msukosuko. Sasa sisi kama wengine pia tunaona ajabu, lakini hatuwezi kusema ni mambo ya kufadhaisha kwa sababu huwezi kujua kitu gani haswa ambacho kinaweza kuwa kinatendeka ambacho kinatakana kuangaliwa vizuri zaidi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumetokea moto mkubwa katika makazi ya watoto yatima mjini Durban nchini Afrika Kusini na kuwaua watu 8. 6 ya waathiriwa hao ni watoto, mdogo wao akiwa na umri wa miaka 8. Watu wengine 4 wamelazwa hospitali. Maafisa wanachunguza chanzo cha moto huo. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema wafuasi kadhaa wa kundi la Boko Haram wameteswa na kuuliwa nchini Cameroon. Shirika hilo limesema watu hao ni miongoni mwa kundi la zaidi ya watu 1000 ambao wamekuwa wakizuiliwa katika mazingira ya kutisha sana katika makao ya jeshi na magerezani, mara nyingi bila ushahidi wowote. Mjukuu wa Malkia wa Uingereza Prince Harry amepimwa virusi vya HIV ikiwa ni katika jitihada za kuhamasisha watu kuhusu hali hiyo. Prince alikiri kuwa alikuwa na uoga kidogo kabla ya kupima katika zahanati moja hapa London. Matokeo yalipotoka na kuonyesha hana virusi, aliutoa ulimi nje kwa furaha. Harry amekuwa akihamasisha umma kuhusu maradhi ya ukimwi. Mtu aliyekuwa na bunduki ambaye aliwateka wafungwa kadhaa katika kituo kimoja cha polisi kaskazini magharibi mwa Kenya ameuawa. Maafisa kadhaa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kapenguria pia walipoteza maisha yao wakati wa tukio hilo lililochukua saa kadhaa. Kuna taarifa zenye utata kuhusu malengo hasa muuaji huyo na utambulisho wake. Abdinur Maalim anatueleza.
Ni tukio la uvamizi lililowakanganya wakuu wa usalama pamoja na Wakenya kwa jumla, kwani lilidumu kwa zaidi ya saa 8 na mhusika asiweze kujulikana. Awali kulikuwa na wasiwasi kuwa mhusika alikuwa ni mmoja wa watu waliokamatwa aliyeweza kumpokonya afisa wa polisi silaha yake, lakini baadaye mhusika aliweza kufahamika baada ya kuuawa na kuwa ni kijana Abdi Hakim Masla aliyeweza kuhitimu kutoka kwa mafunzo ya polisi mnamo mwaka 2013. Na uamuzi wake wa kuwavamia maafisa wenzake ni kutokana na hatua ya kunyimwa ombi la kutaka kujiuzulu kutoka kwa idara ya polisi, kwani sheria mpya zinamtaka afisa yeyote anayetaka kujiuzulu awe amehudumu kwa zaidi ya miaka 10. Tukio la leo sasa linaendelea kutoa changamoto kwa idara ya usalama nchini Kenya kuona jinsi ya kuzuia visa vya maafisa wa polisi kuwavamia wenzao na kusaka njia ya kusuluhisha ugomvi katika idara hiyo.
Ni Abdinur Maalim huyo akiwa mjini Nairobi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amekatalia mbali wazo la majeshi ya kigeni kuingilia mzozo unaoendelea nchini humo. Kumekuwa na makabiliano makali baina ya wanajeshi wake na wanajeshi wanaomuunga mkono makamu wake mjini Juba kwa siku kadhaa sasa.
Mtu aliyekuwa na bunduki ambaye aliwateka wafungwa kadhaa katika kituo kimoja cha polisi kaskazini magharibi mwa Kenya ameuawa. Maafisa kadhaa wa polisi katika kituo cha polisi pia walipoteza maisha yao wakati wa tukio hilo lililochukua saa kadhaa.
Wanafilosofia wanasema kwamba historia ndio itakayotuhukumu, na leo katika maktaba kuu ya Uingereza, British Library, tumekuja kuangalia tamthilia miaka ijayo tutakuwa tumejitendea maovu gani?
You must also have at least 6 months on your passport, a letter of invitation, or a work permit. Do you have any of these things?
Ni maswali na majibu ambayo wengi wanatambua, hasa miongoni mwa maelfu ya wakimbizi kutoka mataifa yanayokumbwa na vita na wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza. Hata hivyo, tamthilia hii The Immigrant, kwa maana mhamiaji, inapinda taswiri yake.
Oliver really does believe that.
Mwandishi wake Joy Garoro anawaza hali inaweza kuwa vipi iwapo mambo yangegeuzwa.
Inawafanya watu kuwaza na kuwa na maswali kadhaa, ama kukupa fursa ya kujenga dhana ya uwezekano kuwa miaka 100 kutoka sasa ulimwengu unaweza kubadilika na mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo tunaweza kujibadilisha vipi?
Jukwaa limetengenezwa kuwa jela ya kuwazuilia wakimbizi katika nchi ya Kiafrika. Mkimbizi wa Uingereza anaomba hifadhi kwa mwanajeshi wa Kiafrika katili, hataki kumsikiliza.
You don't know me.
Damola ndiye anayecheza nafasi ya Usman, mwanajeshi wa Afrika. Anaamini kuwa mchezo huu unatoa funzo kubwa kwake.
Nadhani ni mchezo ambao mpi mtu dhana tofauti kuhusu watu kutoka Ulaya ama watu kutoka Afrika. Jukumu ni la serikali zetu kuhakikisha tuna sera ambazo zitalinda maslahi yote.
Mchezo huu The Immigrant unachokoza akili na kuandikwa kwa mawazo ghushi, lakini kwa namna suala la uhamiaji limeendelea kutumiwa katika kampeni kabla na baada ya kura ya maoni ya kujitoa kutoka muungano wa Ulaya nchini Uingereza, baadhi wanahofia huenda wazo hili lisibakie ghushi kwa muda mrefu.
Nina wasiwasi sana kuwa nchi yangu inaelekea katika hali hii na ni kitu kinachozungumziwa sana, na tunapaswa kukomesha uhamiaji wa aina yoyote, ikiwa ni uhamiaji halali ama wa maslahi ya uchumi, lakini ukweli halisi ni kuwa nchi yetu inafaidika sana.
Kila mwigizaji katika mchezo huu anawakilisha aina moja au nyingine ya watu katika jamii na changamoto zinazowakabili wahamiaji. Tunajua kuwa historia ndiyo itakayotuhukumu, lakini iwapo wewe ungepewa fursa ya kuona maisha miaka 100 kutoka sasa, ungebadilisha nini leo? Dayo Yusuf, BBC London.
Naam, basi hiyo ndio ilikuwa ni taarifa yake Dayo Yusuf akifikiria, akimzungumzia mwandishi wa tamthilia kutoka Nigeria ambaye anahisi labda siku moja Waingereza au wazungu kwa ujumla nao wataomba hifadhi barani Afrika. Haijatimia siku kamili tangu waziri mkuu mpya wa Uingereza Theresa May ashike madaraka, anakaribia kumaliza uteuzi wa baraza lake la mawaziri. Orodha yake inahusisha pande zote mbili zilizoongoza mjadala wa ama Uingereza isalie kwenye muungano wa Ulaya au ijitoe. Wako waliounga mkono kujitoa, mmojawapo ni waziri mpya wa mambo ya nje Boris Johnson. Boris amewaambia waandishi wa habari kuwa amepokea ujumbe wa kumpongeza kutoka Marekani na Ufaransa. Zawadi Machibe anasimulia zaidi kuhusu uteuzi wa Boris Johnson.
Taarifa za Boris Johnson kuwa waziri mpya wa mambo ya nje wa Uingereza zimeibua hisia mbalimbali kutoka kwa watu.
Johnson, what would you say to those who are unhappy about you being foreign sec?
Alifahamika kwa mstari wa mbele na machachari sana kutaka Uingereza ijitoe EU. Aliondoka nyumbani leo akiwa amekumbatia mkoba wake mwekundu wa uwaziri. Meya huyo wa zamani wa London si mgeni kwa maneno yake ya utata. Tangu alipoanza kumwelezea Hillary Clinton kama mkunga katili wa wagonjwa wa akili mpaka kumtukana rais wa Uturuki. Mhafidhina huyu mwenye nywele za manjano amewakwaza watu wengi. Wamarekani wamemwelezea kidiplomasia zaidi.
We're always going to be able to work with the British
Tutafanya kazi pamoja na Uingereza bila kujali nani anashika nafasi ya waziri ya mambo ya nje.
our deep, abiding, special relationship with the United Kingdom.
Matamshi ya Boris, inasemekana kuwa malkia ametokea kupenda Jumuiya ya Madola ni kwa sababu huwa anapokelewa na umati wa watoto weusi wakipunga bendera. Mustakabali wa Afrika ungekuwa kwa wakoloni wa zamani au raia wake. Wangegawana Afrika kwa mara nyingine kufuata mwelekeo wao, lakini tu safari hii hawatakiwi kujisikia vibaya. Na nasikitika kwamba watu wamehisi kudharauliwa kutokana na maneno hayo, naomba radhi.
Lakini si kila mmoja anakubaliana. Waziri Mkuu wa Australia Tony Abbott amempongeza Boris Johnson akimwelezea kuwa ni rafiki mzuri wa nchi yake. Na hapa nyumbani baadhi wanasema uteuzi wake ni hatua nzuri. Anafananishwa na chama chake cha Conservative, salama kwa serikali kuliko wengine wasio mawaziri, ana ujuzi na uzoefu. Na kwa kuwaingiza wapiga debe wa Uingereza kujitoa EU kama yeye na wengine kwenye baraza la mawaziri, waziri mkuu anathibitisha dhamira yake kuhusu Brexit. Kwa hiyo mtu huyu sasa ana wajibu wa kuongoza katika ulingo wa dunia na atatoa tafsiri mpya ya uhusiano wa Uingereza na nchi nyingine duniani.
Na hapa studio basi kuzungumzia zaidi hasa kuhusiana na Boris Johnson ambaye alikuwa meya wa hapa mjini London, nazungumza naungana na Ahmed Dibibi, mchambuzi wa siasa za Uingereza. Kwa nini unahisi uteuzi wa Boris umezusha hisia na matamshi makali?
Umezusha hisia kwa sababu Boris Johnson alikuwa ni mmoja katika viongozi wa serikali ya Uingereza au alivyokuwa meya wa London na wakati alivyokuwa mbunge alikuwa ni mmoja katika watu ambao walikuwa wanapigania sana Uingereza jitoe ndani ya Umoja wa Ulaya. Lakini hali kadhalika imeleta mzozo mkubwa sana kwa watu ambao wana asili ya Afrika kutokana na maneno aliyoandika katika gazeti la mrengo wa kulia la Spectator mwaka 2012 ambayo alisema maneno mengi ambayo alikuwa ni kashfa au inaonekana kama ni kashfa kwa Waafrika. Kwa nafikiri kwamba ni hiyo. Lakini jambo lingine ameweza kalisema kwamba Theresa May alichokifanya hapa ni kama amecheza chess wakati watu wengine wote wanacheza draft. Yeye alichokifanya kwamba hasimu wake mkubwa kisiasa katika serikali katika Uingereza sasa hivi atakuwa ni Boris Johnson. Sasa alichokifanya Theresa May ni kama alivyofanya Obama. Mtu wako ambaye ni hasimu wako mweke karibu na wewe, unamtoa. Sasa mtu anamtoa, amefanya amekuwa foreign secretary, waziri mambo ya nchi za nje, na Boris Johnson atazunguka dunia nzima, atakuja kuchoka. Ina maana hatopata nafasi ya kutengeneza makundi ya kutaka kuja kumpindua.
Kwa hiyo adui mweke karibu.
Na chama cha Conservative
Kwa hiyo kwa wewe ambaye kama ni mkazi wa Uingereza, unadhani kwa jinsi Boris alivyo ataziweza siasa za kimataifa?
ndio. Ndio. Unajua swala lilokuwepo hapa si kwamba labda haiba yake au kitu gani. Kitu ambacho nchi zote duniani zinaangalia self interest. Nchi kama Uingereza na yule kama waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza, jambo la kwanza kabisa ambalo itakuwa yeye pale ni kuangalia maslahi ya nchi ya Uingereza. Sasa hayo mambo kwa kazi ataiweza sana kwa sababu ni mtu amesoma Eton na ameenda zake Oxford, ni muweza sana.
Kwa hiyo kazi ataiweza unavyoona.
Haya mambo anayofanya Boris Johnson atakapokuwa waziri, alivyokuwa meya, baada ya kuja kuwa mbunge wa jimbo lake, hii yote kwa ni mambo ambayo, lakini wanaweza wakamdhibiti kwa sababu hata kufanya kazi peke yake. Ukiangalia katika serikali ya Uingereza ni wizara nne ambazo ni za muhimu zaidi: wizara ya mambo ya nchi za nje, wizara ya mambo ya ndani, Chancellor, Treasury pamoja na waziri mkuu mwenyewe. Kwa sidhani kama Theresa May amefanya makosa kumweka pale, anajua na anaweza kumdhibiti, ni mtu ambaye anaweza akadhibitika.
Matamshi yake kuhusu Afrika bila shaka wengi watakuwa wamehamaki, yana dharau fulani.
Ndio. Ndio.
Unadhani atabadilika au ataendelea kuwa mbogo kama kawaida?
Hata ameomba radhi, ameomba na hajatukana Waafrika, kamtukana,
Ameomba radhi kwa baadhi ya matamshi yake, si yote.
lakini kamtukana mpaka waziri mkuu wa Uturuki, matusi mazito kabisa, kamtukana mpaka huyu Hillary Clinton ambaye anaweza kaja.
Ndio. Naam. Kwa hiyo atabadilika?
Ameomba radhi na sidhani kama kutakuwa ni jambo ambalo hawezi kubadilika. Watu wanabadilika, sidhani kama ni jambo ambalo, na sidhani kama watu watakaa chini katika mikutano ya kimataifa wataanza kumhukumu kwa mambo aliyosema mwaka 2012 na akaomba radhi vile vile.
Shukran sana. Ni Ahmed Dibibi huyo, mchambuzi wetu wa masuala ya hapa Uingereza. Na kwa taarifa za michezo ni hapo baadaye kidogo, na miongoni mwa mengine, mtihani haimaliziki katika FIFA. Rais mpya wa shirikisho la soka duniani ajikuta katika mtego na atahojiwa na kamati ya maadili kwa ukiukaji wa kanuni. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Rais wa FIFA Gianni Infantino atahojiwa na wachunguzi wa kamati ya maadili ya shirikisho hilo la soka duniani kufuatia madai kwamba alikiuka kanuni za maadili. Infantino imedaiwa na afisa mmoja FIFA ambaye jina lake alikutajwa kwamba alitumia ndege za watu binafsi kwenye safari zake za kwenda katika nchi wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2018 na 2022, Urusi na Qatar, hatua iliyozua maswali ikiwa ana maslahi. Ikiwa kutakuwa na ushahidi wa kutosha, utafuatia uchunguzi wa kikamilifu, na katika mazingira aina hiyo huenda akasimamishwa kwa kipindi cha siku 90.
Nguli wa kikapu LeBron James na nyota wenzake katika ligi kuu ya Marekani ya mchezo huo NBA wametoa wito wa dhati wa kumalizika kwa ghasia za bunduki na ubaguzi wa watu weusi nchini Marekani. Kauli ya James aliyoitia kwenye sherehe ya kutolewa tuzo kwa wanamichezo bora inakuja wakati wa Marekani wamekuwa wakiandamana barabarani kwa wiki kadhaa zilizopita kupinga kupigwa risasi na kuuawa kwa raia weusi na polisi wazungu. Sherehe hiyo ya kuwatuza wanamichezo bora ilitoa heshima maalum kwa marehemu Muhammad Ali, bondia mkongwe aliyefariki mwezi uliopita.
One of the hundreds of thousands of black officers serving this country.
James ambaye msimu huu ametoa taji la NBA akiwa na klabu yake ya Cleveland Cavaliers aliandamana na nyota wengine wa NBA Dwyane Wade, Chris Paul na Carmelo Anthony wakitoa wito kwa wanamichezo mashuhuri kuwekeza muda katika kujenga upya jamii zao.
We all feel helpless and frustrated by the violence. We do. But that's not acceptable. It's time to look in the mirror and ask ourselves, what are we doing to create change?
Kila mmoja wetu anatafrani kuhusu ghasia hizi. Haikubaliki. Ni wakati wa kujitazama kwenye kioo na kujiuliza, nini tunakifanya kuleta mabadiliko?
It's not about being a role model. It's not about our responsibility to the tradition of activism.
Sio suala la kuwa mfano bora ama kushiriki harakati za maandamano.
I know tonight we'll honor Muhammad Ali, the GOAT.
Najua usiku huu tunamwenzi Muhammad Ali, na ili kuendeleza wasifu wake, tutumie fursa hii kutoa wito kwa wanamichezo wote, tujielimishe, tutathmini mambo haya, tutumie ushawishi wetu kupinga ghasia.
But to do his legacy any justice, let's use this moment as a call to action for all professional athletes to educate ourselves, explore these issues, speak up, use our influence, and renounce all violence.
Timu ya soka ya Wales baada ya kufika nusu fainali michuano ya bara Ulaya kwa mara ya kwanza imepanda chati na sasa inaorodheshwa ya 11 duniani kwa ubora kufuatia orodha iliyotolewa na FIFA ya mwezi huu. Wales wakiongozwa na kiungo wa klabu ya Real Madrid waliwaondoa timu kubwa Ubelgiji kwenye robo fainali kwa kuwafunga 3-1 na kufikia hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza kabisa. Washindi wa kombe hilo Ureno ambao waliwafunga Ufaransa kwenye fainali sasa wamepanda nafasi mbili na wanaorodheshwa kwenye nafasi ya 6. Argentina licha ya kushindwa na Chile kwenye fainali ya Copa America wanabakia kileleni kama timu bora duniani. Chile ni ya 5, mabingwa wa dunia Ujerumani. Miongoni mwa nchi za Afrika, Algeria wanabakia kileleni wakishikilia nafasi ya 32 duniani. Ivory Coast na Ghana zimepanda kwa nafasi moja kila mmoja zikishikilia 2 na 3. Washindi wa kombe la Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wao wanashikilia nambari 9 Afrika na duniani wako kwenye nafasi ya 59. Wakala wa riadha Muitaliano Federico Rosa ameshtakiwa mahakamani nchini Kenya kwa mashtaka mawili kuhusiana na dawa za kusisimua misuli miongoni mwa wanamichezo. Rosa ni wakala wa wanariadha kadhaa nchini Kenya. Mojawapo ya mashtaka hayo ni kuhusiana na mwanariadha wa marathon Rita Jeptoo. Mahakama imesema itatoa uamuzi siku ya Jumatatu kuhusu ombi la mawakili wa wakala huyo la kutaka aachiwe kwa dhamana. Pia itaamua ikiwa wakala huyo arudishiwe hati zake za kusafiria ili aweze kuandamana na wanariadha wake Ulaya na baadaye Brazil. Rosa amekanusha mashtaka hayo. Ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Isaya Sambo. Yeye anasema nina imani Waziri Mkuu Bi Theresa May kamteua Boris Johnson kwa kuwa ana imani kubwa na utendaji kazi wao. Tumpe nafasi tuone. Ni kuhusiana na ile taarifa ya Waziri Mkuu wa hapa Uingereza. Ismail Togolani anasema Boris Johnson, nafasi uliopata unapaswa kuchapa kazi ili kuondoa minong'ono ambayo inaendelea juu yako. Na Henry Kideula anasema waziri huyo ni hatari kwa uhusiano wa Uingereza na nchi nyingine. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye polisi wawili Marekani katika jimbo la Colorado walishtuka kidogo walipofika kwenye gari. Walimgundua dubu ambaye alikwama ndani ya gari lililofungwa na wasijue kaingiaje, kwani madirisha hayakuwa wazi. Video kutoka kamera aliyokuwa amevaa mwilini ilimuonyesha hatimaye polisi mmoja akifungua buti la gari huku mwingine akiwa pembeni kashikilia bunduki. Dubu huyo alikimbia kwa kasi mbaya. Gari hilo liliharibika sana ndani. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.